Nipende kukuambia tu kwamba Mungu akili zake hazichunguziki. Yeye ni mpya kila itwapo leo. Hata leo ni mpya kwako. Sema amen. Huaga Mungu hazoelekagi. Hafanyeje? Hazoeleki. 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 Naomba mtu mmoja mwenye Biblia akamate maiki anisaidie tutapokuwa tunasoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 20, sura 23 mstari wa 26. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 26 ndiyo mstari ambao tutausimamia katika kongamano letu hili kwa siku hizi nne. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Na katika kongamano letu hili tuna kichwa kinachosema roho ya utasa. Hebu sema roho ya utasa. Roho ya utasa.
Roho ya utasa.
Amen. Au kwenye mabano unaweza ukaandika roho ya kuzuia ongezeko. Roho ya kuzuia ongezeko. Bwana asifiwe. Wangapi tangu wamezaliwa hawajaongezeka kimo? Tuzungumzie tu kwa habari ya kimo, miaka si tija. Wangapi tangu amezaliwa hajaongezeka kimo? Yupo mtu ambaye hajaongezeka kimo? Yupo? Kwa hiyo ina maana kwamba tumeongezeka, si ndio? Na kuna watu ambao wanapendaga kupima kilo baada ya miezi kadhaa, anaangalia ameongezeka ama amepungua. Wengine wanapambana wapungue, wengine wanapambana waongezeke. Kila mmoja anapambana na hali yake. Kitabu cha Kutoka 23:26 inasemaje?
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapata kuwa na mwenye kuharibika mimba.
Rudia tena.
Hapata kuwa mwenye kuharibika mimba.
Rudia tena. Soma vizuri.
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Wala aliyetasa katika nchi yako. Na hesabu ya siku zako zitaitimiza.
Rudia tena. Siku zako
nitaitimiza.
Nitaitimiza. Na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Amina.
Sema amen. Hapata kuwa na aliyetasa katika nchi yako.
Amina.
Na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Katika somo hili tutashughulika na mambo matatu. Hebu sema matatu.
Matatu.
Namba 1, kuharibu mimba. Maana yake ni roho ya uharibifu inayojitokeza baada ya kupata kitu au kuanza hatua fulani kwenye maisha yako. Sema amen. Kuharibu mimba ni roho ya uharibifu inayojitokeza baada ya kupata kitu au kuanza hatua fulani kwenye maisha yako, inajitokeza. Namba 2 ni roho ya utasa. Hii ni roho ya kutokuzaa kabisa, yaani ni roho ya kuandikiwa hapana.
Ni roho ambayo ni ya kuandikiwa hapana. Ya mtu ameandikiwa no, wewe hapana. Wewe kumiliki gari hapana. Wewe kumiliki nyumba hapana. Wewe kuwa na furaha hapana. Kwa hiyo ni roho ya kuandikiwa hapana kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu leo ukiwaona wanaweza wakaambiwa kwamba kwa nini usifanye kitu fulani? Yaani unamshauri vizuri lakini anakataa. Anakataa kwa sababu gani? Ndani yake kuna roho ambayo imepandikizwa ya utasa, kwamba asisubutu kufanya chochote, asisubutu kufanya jambo lolote. Na namba tatu anasema kutimiza hesabu ya siku zako. Maana yake ni kufikia malengo yako bila mauti. Kufikia malengo yako bila mauti. Hii ni roho ya mauti ambayo iko tayari, iko kwenye mission wakati mtu ana focus kufikia kwenye malengo. Kwa hiyo kabla hajafika kwenye yale malengo yake anapita hivi. Wanasema anapita hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mangapi hayo? Matatu. Sema amen. Tukianza na namba moja, roho ya kuharibu mimba. Roho ya kuharibu mimba maana yake ni roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu. Roho ya uharibifu. Tumesema roho ya uharibifu inakuja baada ya mtu kupata jambo fulani. Mfano, tuchukulie kwa mwanamke ambaye ni mjamzito, akabeba ujauzito wake mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, at least mwezi wa saba ama wa nane, mimba inaharibika. Manake huyu mwanamke alikuwa akitarajia kupata mtoto, lakini tayari ndani yake roho ya uharibifu ikaingia ndani yake, ikaharibu mtoto. Haleluya. Maana yake ni kwamba ni roho ambayo inasubiri uanze kitu. Ukishaanza kitu inakuacha. Umeanza vizuri biashara, umeanza vizuri kiroho, umeanza vizuri kazi, umeanza vizuri kwenye ndoa yako, umeanza vizuri kwenye masomo yako. Ukishafika katikati, mharibu anaingia. Sema amina. Bwana asifiwe sana. Wengi ni mashahidi. Unaweza ukaanza biashara yako vizuri, ukafanya biashara yako vizuri, ukafanya biashara yako vizuri, baadaye ile roho ya uharibifu inaingia. Ikishaingia inaanza kuharibu biashara yako. Kama ni wateja hawaji. Mumeona vizuri kwa vigelegele, kwa kila aina ya furaha, lakini hii roho ikishaingia inaleta uharibifu. Sasa unakuja kushangaa kwamba inakuwaje imekuwa hivi, lakini kumbe ni roho ya uharibifu. Bwana Yesu atusaidie. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi yake ni kuhakikisha kwamba inaharibu, inakuacha upate. Kama vile Biblia inavyosema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Yaani inakuacha upate. Ukishapata inaingia. Ukishapata kile unachokitaka inaingia. Na mara nyingi roho kama hii inatumiwa na wachawi. Wao wanakuangalia tu. Unarukaruka. Unajifanya umefungua nini? Umejifanya umefungua duka la pili, umejifanya umeshika nafasi ya kwanza, unajifanya. Sasa inaingizwa ile roho ya uharibifu, unarudi nyuma. Haleluya. Sema leo kila uharibifu uliopandwa ndani yangu kwa jina la Yesu Leo unaondoka katika jina la Yesu. Amen. Hiyo maiki sijakupa uishike dolido, nimeshika unisaidie.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Watu wa Mungu tunaenda sawa?
Amina.
Uharibifu ina target na ndoto yako. Biblia katika Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na kwa sababu watu hawakuyataka maarifa basi wanaangamia. Manake hakuna, siwezi kufungua biashara nikaona biashara yangu ni nzuri alafu baadaye ikageuka ikawa mbaya. Haingii akilini. Lazima ujiongeze kwamba tatizo liko wapi, sivyo nilivyoanza.
Amina.
Labda kama ulianza kwa hali mbaya, lakini kama ulianza kwa hali nzuri, lazima uingie akilini kwamba hapa kuna namna. Hapa kuna nini?
Kuna namna.
Hapa kuna nini?
Kuna namna.
Haleluya.
Amina.
Roho ya uharibifu. Chukulia mfano mtu ambaye, maana tumechukua ile andiko kutoka 23:26. Mungu anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Hapata kuwa na uharibifu.
Amina.
Lakini kuna roho ya uharibifu.
Ndiyo.
Sawa eh? Fikiria umeolewa kwenye ndoa. Mwaka wa kwanza umebeba mimba. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, mimba inaharibika. Siku zinaenda, familia haiongezeki. Ukakaa kidogo, ukaenda ukabeba tena mimba. Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, inaharibika. Miaka miwili hiyo na nusu. Amen.
Amina.
Kuna familia. Una nini?
Familia.
Je, kuna ongezeko?
Hakuna ongezeko.
Kuna ongezeko? Maana yake ni roho ya uharibifu. Imekuacha upate mimba, inaharibu. Ayayayayaya, tunakataa roho ya uharibifu katika maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye. Sema amen.
Amen.
Tunaenda kwa mifano, tunaenda kwa mifano ili upate kunielewa.
Amina.
Tupo kwenye dunia ya ushindani. Wanasema ukijua hivi kuna wengine wanajua hivi. Sema amen.
Amina.
Sasa na sisi tunapita nao kote kote.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kulia tunakaba, kushoto tunakaba, mbele tunakaba na nyuma tunakaba, wakija chini tunakaba, wakija juu tunakaba katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Mwambie mwenzako hakuna kulala.
Hakuna kulala. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, mwaka wa nane, mwaka wa tisa, mwaka kabiashara ni kale kale. Kuna siku moja nilienda Hedaru sokoni. Sasa miaka ya 2004 na 5. 2004 na 5 kabla dunia kwako haijaumbwa. Si ndio eh? Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kabla hujaumbwa, si ndio? Sema ndio. Sasa kabla yeye pia hajaumbwa.
Amina.
Fika pale 2000 hiyo kuna kama mama kalikuwa kana sio mama sana, yani alikuwa ni kama mdada mdada hivi. Sasa hivi ndio mama sasa.
Amina.
Naona eh? Sasa anafika namkuta mule mule, kabiashara ni kale kale, kachumvi kidogo, kamfuko kachumvi hata lebe moja jajaa na kamfuko vile vile. Nikasema miaka nenda miaka rudi, uko hapo hapo. Hapo hakuna roho ya nini? Ongezeko. Funguka akili.
Yako uelewe.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Maanake Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko.
Amina.
Sio Mungu wa kuwa pale pale.
Amen.
Sasa wewe mfano mtoto kama yule, labda kama Stefano yule ama yule alibeba, ukiambia yule mtoto ana miaka 3, miaka 6, unakuja kuelewa kama mtoto ana miaka 6 mbona hakui? Lazima mzazi atakuwa na mawazo kwamba inakuwaje huyu mtoto hakui? Lazima atatafuta hata utafiti kwa madaktari kwamba mtoto wangu hana ongezeko.
Amina.
Hakui. Sasa katika maisha ya kawaida, kwa nini hufikirii kwamba kwa nini, kitu gani ambacho kinakufanya hauongezeki? Utajua kuna roho ya uharibifu. Sema amina.
Amina.
Kuna roho ya nini?
Ya uharibifu.
Uharibifu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kuna mtu mmoja ananielewa jioni ya leo?
Amina.
Wewe mwanafunzi anaanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Sasa cha ajabu huyu mwanafunzi naye hastuki. Labda ametoka nafasi ya 5, badala ya pande ya 4 anashuka ya 6, anashuka ya 10. Darasa linapanda, yeye anashuka, hastuki. Kuna msemo unasema kanstoa kwenye urimbo, hastuki. Kwamba inakuwaje ninapanda lakini credit zinashuka? Manake tayari kuna roho ya uharibifu. Haukuaga hivyo.
Amina.
Haukuwa hivyo. Stuka.
Amina.
Tikishe mwenzako mwambie stuka.
Stuka.
Usimwogope, mwambie stuka.
Stuka.
Sema amina.
Amen.
Form 1 uko nafasi ya fulani, labda ya 10 na. Form 2 uko 20 na. Form 3 uko ya 30 na. Form 4 uko ya 60. Hustuki. Unapanda unashuka. Manake ndani yako kumepandiwa roho ya uharibifu. Lazima ujikague, uangalie kwamba shetani ametumia mlango gani kuweza kuniharibu katika eneo hili.
Amina.
Bible inasema watu wangu wanaangamia kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Pengine wewe mwanafunzi umezidisha kuangalia season, pengine umezidisha michezo, pengine umezidisha mambo fulani fulani ambayo yanakuondoa. Shetani akapandikiza roho zake hapo, unaacha kufocus kwenye masomo, una kwenye mambo mengine bila kujua umechezewa.
Amina.
Sasa moja ni uzembe wako, lakini mbili kuna wachawi wamekuchezea. Sasa wewe acha uzembe, sisi tudili na hao wachawi. Mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Wewe acha uzembe, sisi tudili na hao vigagula. Sema amina.
Amina.
Sisi acha tudili na hao vigagula.
Amen. Amina.
Wapigwe.
Wapigwe. Amen.
Yaani huu mwaka unavyoenda kuisha sijui unaishaishaje, maana nina hasira nao. Nina hasira nao. Wapigwe.
Wapigwe. Amen. Amina.
Juzi akaja mmoja, sijui jana sijui juzi. Nikamwambia sikuombei mpaka useme yote. Niombee, napata shida, nakufa. Nikamwambia sema yote. Kama hutaki go.
Amen. Amina.
Mama mchungaji alikuwepo.
Amina. Amina.
Watakuja.
Amina.
Watakuja.
Amen.
Tumewapiga, tumewaambia walete vitu vyao.
Ndio.
Na hapa Kalvari ndio mahali pa kuleta. Hawatafikisha.
Mahali popote, walete hapa.
Wapigwe.
Sema walete.
Walete.
Sema walete.
Walete.
Kwa jina la nani?
Kwa Yesu.
Piga makofi, sema amina.
Amen.
Sasa wewe acha uzembe, acha uzembe, sisi tunapambana nayo.
Amen.
Ukiwa mzembe, shauri yako.
Amina.
Ustuki tu. Uharibifu. Unaona, kile kinasoma, lakini anytime kiko kwenye TV, kiko kwenye michezo. Ikifika the final, labda kanataka kavuke labda la 7 kwenda form 1 au form 2 kwenda form 3 au form 4 kwenda huko. Hapa mwisho mwisho kwenye mwezi wa 8 8 wa 9 ndio kanaanza bidii. Kuna ng'ombe ananenepaka siku ya mnada?
Hapana.
Yaani unatakiwa ukianza la kwanza pambana kusoma. Ukianza form 1 pambana kusoma. Maana kwako hapo ndipo penye, hapo ndipo penye. Achana na mambo mengine, la sivyo shetani atapanda roho ya uharibifu. Hello.
Amina.
Unaniangalia unaniona? Mwingine anaweza akaa hapa kumbe anawaza mandazi nyumbani. Anakukazia macho vizuri kumbe anawaza andazi. Shinda kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina. Roho ya uharibifu inakuacha upate kitu, inakuacha upate pesa, alafu ilete magonjwa.
Amen.
Unaona eh? Pesa unao lakini magonjwa yamekuja. Utaacha kujitibia?
Kujitibia.
Lazima utajitibia tu. Inakuacha upate, utarajie kupata kitu fulani. Inakuacha upate, ujenge nyumba. Biblia inasema watajenga nyumba lakini hawatazikaa. Ah, jamani. Yaani hata hajakaa kwenye nyumba yake amekufa. Oh. Oh. Au jamani, tangu amehamia kwenye nyumba yake anaumwa. Hana raha, anaumwa. Anapambana na mahospitali, anapambana na madawa, kwa sababu tayari shetani alimwachia. Wachawi wakasema, aha, umejenga, aha, utaona. Wanakuletea uharibifu. Maana yake ni kwamba mara nyingine hawajui malengo yako. Sasa unapojitokeza na kufanya kitu fulani, aidha unapofungua duka ama biashara fulani, kwa sababu walikuwa hawakujui, sasa wameshajua kwamba fulani kaanzisha biashara fulani, wanakuendea. Si umeanzisha na umeanza vizuri, sawa eh? Hakuna shida, wateja wanakuja kama wote. Baada ya muda wateja wanaanza kupungua, na wakiona kwamba unajitutumua sana, wanakuletea lirola chuma ulete pa, unauza pesa huoni, unapata pesa. Sasa pesa ukizipata zinaenda kwenye mipango isiyo kuwa na PO Box. Wanaratibu maisha yako. Sijui kuna mtu mmoja ananielewa?
Amina.
Yuko mshindi mmoja ananielewa jioni ya leo?
Amen.
Sema amina, amina, amina.
Amina.
Ni mtu ambaye kila anachokifanya kinaharibika. Mikosi, kukataliwa, magonjwa. Kwa hiyo anakosa kuwa na kuongezeka kwa sababu hii roho inaleta uharibifu. Kama alivyosema kwamba roho hii wanapenda kuitumia sana wachawi wanapokuona unafanya jambo fulani, wanakusoma tu kwenye shubaka. Wanafunzi mpo? Wanafunzi mpo? Wewe unasoma tu, kumbe unasoma na vijanafunzi vichawi. Vichawi vinaloga, vibibi vyao vinaloga, vibabu zao vinaloga.
Vinaambiwa nitafutie anayeshika nafasi fulani. Jina lako linapelekwa. Fulani bin fulani ndiye anashika nafasi ya kwanza. Tunamshusha. Tunaingiza roho ya uharibifu. Sasa na wewe kwa sababu hauvumi lakini umo, umekuwa na marafiki wengi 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 wengi, na unawaeleza mambo mengi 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 mengi, bila kujua kwa wingi wa maneno umekamatwa. Si unanielewa?
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kama ulikuwa uko level fulani, iwe ni kwenye masomo, iwe ni kwenye kazi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye nini, alafu ukajikuta uharibifu umeingia, umeporomoka. Leo naomba uwe na hasira katika jina la Yesu.
Amina.
Leo nasema uwe na hasira.
Amen.
Leo nasema uwe na hasira.
Amina.
Maana hiyo haikuja hivi hivi, imetengenezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tuangalie kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Tuangalie pale kwenye kitabu cha waraka wa Wathesalonike wa kwanza sura ile ni ya 5 mstari ule ni wa 3. Biblia inasemaje hapo?
Kwanza
5:3.
5:3. Inasema, wakati wasemapo,
Wanasema wakati wasemapo,
kuna amani na salama,
kuna amani na salama,
ndipo uharibifu ujapo,
Ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla.
Kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa.
Unaona? Wakati wasemapo kuna amani na salama, wakati ambapo unafikiri kwamba kwa hii biashara ninayoifanya nitapata kitu fulani, wakati unapofikiri kwamba kwa hii pesa nitakayoipata nitafanya kitu fulani, wakati unafikiri kwamba tayari, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla. Manake roho ya uharibifu inaangalia kwenye kitu, haiangalii mahali ambapo hakuna kitu.
Amina.
Roho ya uharibifu inatazama mahali ambapo kuna kitu.
Amina.
Mahali ambapo pana maono.
Amina.
Ndio roho ya uharibifu inaingia hapo. Sasa wewe unadhani kuna amani, biashara yako kuna amani, ndoa yako kuna amani, masomo yako kuna amani, uchumi wako kuna amani, kumbe ndipo uharibifu unapokuja ghafla. Matatizo hayanaga hodi, yanakuja tu ghafla tu, unashangaa pa limetokea la kutokea. Unaacha kwenda kwenye kile unachokifanya, unageukia kwenye tatizo. Hiyo inaitwa roho ya uharibifu. Mungu atusaidie.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sitaingia kwenye uharibifu.
Sitaingia kwenye uharibifu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Sema amina, amina, amina.
Amina.
Jambo linaanza vizuri tu. Vizuri vizuri, lakini baadaye hali inabadilika. Hata katikati ya huduma hizi tunazoifanya, uwe na huduma, kuna roho za uharibifu ambazo zinatumwa kuharibu huduma yako. Kuna roho za uharibifu ambazo zinatumwa kuharibu makanisa. Makanisa yanakuwa hayaongezeki.
Ukienda ukirudi watu ni wale wale. Manake ni kwamba kuna roho inayoua, inayoharibu, inayoua vitoto, inayoharibu mimba. Vitoto vinapozaliwa vinanyongwa, Sasa Mungu akikujalia, kama ukiwa mchungaji lazima uangalie kwa makini. Na hata wachungaji wanaonisikia, sema amina, lazima waangalie makanisa yao yanaongezeka, na kama hayaongezeki lazima wajue kuna namna.
Amina.
Kuna roho ya nini? Uharibifu.
Uharibifu.
Si kuna mtu ananielewa?
Amina.
Inapiga. Mtu anaokoka siku moja, siku mbili, siku tatu, anapigwa, uharibifu unaingia. Anaacha wokovu. Anakutana na vijineno vineno tu. Maana saa nyingine kuna maagenti na mawakala wako ndani ya kanisa, kazi yao ni bla bla tu, maneno maneno ya kuua watu, kuua mimba, kuharibu huduma za watu.
Amina.
Huyu naye anajifanya anajua kuimba. Huyu naye anajifanya anajua kuhubiri. Hiyo ni roho ya kuua.
Amina.
Ya kufanyaje?
Ya kuua.
Ya kuua, kuharibu mimba. Maanake unaua huduma za watu.
Amen.
Kwani leo kuna watu huduma zao zimekufa hapa, yani vimenyongwa vitoto vikiwa bado tumboni, vimepigwa nywi vikafa. Siku hizi bwana ufanye bwana sababu kibao, kumbe katoto kamenyongwa kwenye tumbo. Hao nao wapigwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina.
Amen.
Hey. Tunataka mtu aongezeke.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Mwimbaji unaimba, utunga wimbo kwanza, tunga na wa pili.
Amina.
Na watatu.
Amina.
Nenda studio, toa wimbo wako mmoja.
Amina. Amina.
Unaendelea.
Amina.
Kesho kutwa wa pili, wa tatu, album.
Amina.
Next shooting video tunakuona.
Amina. Amen.
Hiyo ndio ongezeko.
Amina. Amina.
Lakini kama utakuwa mtu wa mark time, jua kuna roho ya uharibifu iko ndani yako.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima uongezeke.
Amina.
Yaani kila kitu lazima uongezeke.
Amina.
Usikubali kuwa pale pale tu. Aisee, mimi waga nagombana na Mungu sana. Yaani nagombana naye vibaya. Yaani nagombana naye. Kwa nini nagombana naye? Sitakagi kuwa katika level ile ile muda wote.
Amina.
Maana nakimbizana na muda. Umri unaenda. Sawa eh? Lazima kupambana.
Amina.
Lazima kupambana, la sivyo. Mungu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Neno la Mungu linasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa.
Wala aliyetasa.
Na hesabu za siku zako Bwana atazitimiza.
Amina.
Mungu atasimamia. Ni wewe kumwambia Mungu kwamba Mungu, angalia jambo hili.
Amina.
Angalia biashara hii.
Amina.
Kuna roho ya uharibifu imeingia hapa.
Ndio.
Haikuwa hivi.
Amina.
Mwangalie mke wangu, hakuwa hivi.
Amina.
Mwangalie mume wangu, hakuwaga hivi.
Amina.
Angalia watoto wangu, hawakuwaga hivi.
Amen.
Tayari kuna mzabibu mwitu umepandwa. Ukate.
Kwa jina la Yesu.
Imekuwaje? Wewe unashangaa tu. Unashangaa tu. Vitu vingine kaa chini tafakari.
Amina.
Viangalie kwa jicho la tatu. Utapata ufumbuzi.
Amina.
Yesu ni mzuri sana.
Amen.
Anatupa akili na maarifa.
Amina.
Anatuongeza ufahamu.
Amen.
Ili tusiangamie.
Amina.
Ili tusonge mbele.
Amina.
Ili tuendelee mbele.
Amina.
Tunasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina.
Katika Daudi, katika Zaburi, hebu tusome hiyo Zaburi ya 91. Hiyo imekuja hiyo, twende tukaombe sasa.
Amina.
Twende tukaliamshe. Mwambie mwenzako tunaenda kuliamsha Zaburi ya 91. Tuangalie pale.
91.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Soma mstari wa kwanza na kuendelea. Zaburi ya 91.
Amina.
Inasemaje?
Aketie mahali pasiri pake.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu
atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Nitasema.
Subiri kwanza.
Amina.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Yaani huyu mtu anayekaa katika uwepo wa Bwana, katika wingu la Bwana, katika uweza wa Bwana. Endelea mstari wa pili unasemaje?
Nitasema.
Nitasema
Bwana ndiye kimbilio langu.
Bwana ndiye kimbilio langu.
Na ngome yangu.
Na ngome yangu.
Mungu wangu.
Mungu wangu.
Nitakaye mtumaini.
Nitakaye mtumaini. Sitatumaini waganga, sitatumaini mizimu, sitatumaini uchawi. Nitamtumaini Bwana Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Maana Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Maana yake ni kwamba mtu anayemtegemea Bwana biashara yake haitatikisika. Mtu anayemtegemea Bwana ndoa yake haitatikisika. Mtu anayemtegemea Bwana afya yake itakuwa imara. Mtu anayemtegemea Bwana masomo yake atakuwa anasonga mbele. Sema amina.
Amina.
Ya, endelea.
Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji.
Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Maana wako watu ambao wanatega maisha yako, wanatega ndoa yako, wanatega afya yako, lakini Bwana wa majeshi atakuokoa. Utaikanyaga mitego yao, haitakukamata. Utakanyaga uchawi wao, hautakupata. Maana Biblia inasema tazama, mmepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu, wala hakuna kitakachotudhuru. Hata waje kwenye biashara yako, wavine, waje kuvina, wacheze namna hii, warudi kinyume nyume kwenye biashara yako, waifeferie, watafefera, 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 watacheza, lakini hawatakupata.
Amina. Amina.
Tena nasema kwa jina la Yesu, sema amina.
Amina.
Zekidha kufefera, wakija kukufeferia makalio yao ya wake moto. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina.
Amina.
Si wanaendaga China kuyaongeza, sisi tutayaongeza hata kama ni ya mwanaume, yataongezeka, yatakuwa marefu, yatakuwa huko, kwa sababu wamegusa mboni ya jicho la Bwana wa majeshi. Sema na iwe. Sema na iwe.
Na iwe.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, atakuokoa na mtego wa mwindaji. Maana yake mwindaji anatega, lakini Bwana anakuokoa. Watakuja kwa njia moja, lakini kwa njia saba Mungu atawakimbiza. Watakuja kuanga kwako, lakini hawatakuona wewe. Watakuta malaika wa vita, malaika wa vita Mikaeli amesimama na upanga, amesimama na upanga. Sema amen. Sema amina. Ya. Ninaagiza malaika wa Bwana asimame kwenye nyumba yako na upanga ukatao kuwili. Kila mchawi atakayejaribu kusogelea, kila mchawi atakayeweza kusogelea apigwe.
Apigwe.
Haya. Endelea, inasemaje hapo?
Na katika tauni iharibuyo.
Na katika tauni iharibuyo Bwana atakuokoa.
Amina.
Na roho ya uharibifu.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Malizia mstari unaofuata.
Kwa manyoya yake atakufunika.
Jamani, kwa manyoya yake atakufunika.
Chini ya mbawa zake.
Atulia. Kwa manyoya yake atakufunika.
Amina.
Chini ya mbawa zake
utapata
kimbilio. Chini ya mbawa za Bwana.
Amina.
Ah, jamani wewe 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 wewe.
Asante Yesu.
Utanitoaje chini ya mbawa za Mungu? Utathubutu wapi?
Asante Yesu.
Unajua ni sisi tu hatuelewi uweza na nguvu zilizokuwa katika Mungu.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Biblia inasema atakuokoa na tauni iharibuyo. Chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Sawa eh?
Amina.
Ina maana kwamba Mungu atakusitiri na mabaya.
Amina.
Hata ruhusu roho ya uharibifu ikupate.
Asante Yesu. Amina.
Yaani wewe ngolo yo lolo ya ye. Lolo ya ye. Anaenda kachukua maji unayo uso. Nenda kanawe maji uso. Tena upako wote huyu mtu analala, hii ni shida nyingine. Sema amina, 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 amina. Sema amina. Sema amina. Anamalizia anasema uaminifu wake ni ngao na kigao.
Amina.
Uaminifu wa Mungu.
Amina.
Hivi wachawi unajua hawajui hivi wana test, hawajui Mungu tuliye naye kwamba ni moto ulao. Unajua mara nyingine sisi walokole tumekuaga watu wa huruma huruma sana. Tumekuwa na maombi ya huruma huruma. Sasa hivi hakuna huruma.
Amina.
Sasa hivi hakuna huruma.
Amen.
Na mimi kama mchungaji wako nimetangaza tangu juzi.
Amina.
Kama sio sisi kujisalimisha kwao,
Amina.
Ni wao wajisalimishe kwetu. Ni mambo hayo.
Amina.
Hapo hakuna mjadala.
Amina.
Kama sio wewe kujisalimisha, ni wao wajisalimishe kwako.
Kwetu. Amina.
Sasa hapo hakuna mbambamba.
Amina.
Hapo hakuna nini? Mbambamba.
Amina.
Maana yake ni kwamba wasipojisalimisha utajisalimisha wewe. Kwa hiyo hii ni the final. Hii haina, hii ni finali sasa. Lazima mshindi apatikane.
Amen.
Zikiisha dakika 90 zitaongezwa 30, zitapigwa 120. Zikiisha tunaenda kwenye penalty. Lazima mshindi apatikane. Lazima tujue. Lazima tujue. Lazima tujue. Lazima tujue. Lazima.
Amen. Amina.
Yaani lazima ni sujudu kwao au wao wasujudu kwao.
Kwetu. Amina. Amina.
Sasa kaza buti rafiki yangu.
Amina.
Maana kimeumana. Yaani kama sio mimi kwenda kusujudu kwao, ni wao watakuja kusujudu kwangu.
Kwetu. Amina.
Kama sio wao watakaopigwa, basi ni mimi nitapigwa. Mashamba bagamba kama mbwai acha iwe mbwai.
Iwe mbwai kweli.
Sasa
acha iwe mbwai.
Wewe kuwa na maombi tu ya hohehahe. Maombi ya pangusa pangusa. Watapita na wewe. Nalala tu kuanzia saa 2 mpaka saa 12 asubuhi tena unaamshwa tena. Hata uamshi na roho Bwana kuomba hauombi. Watapita na wewe. Hii ni vita mbura. Kama amiri jeshi mkuu, kamanda mkuu amesema, sasa ni ole wako. Sema amina.
Amen.
Sema leo.
Leo.
Leo ndio leo.
Leo ndio leo.
Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana, tusimame.
Bwana, nikumbuke mimi naomba.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, naomba.
Nikumbuke.
Hebu tafakari.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke mimi naomba.
Kumbuke, kumbuke, kumbuke Bwana, kumbuke, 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 nikumbuke Bwana, naomba.
Nikumbuke.
Yesu akukumbuke.
Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke mimi naomba.
Uharibifu umeingia.